Welcome members of the press. Leo tumeita hii mkutano ya waandishi ya taarifa kuwaambia ya kwamba we are fumigated the Chaget Party na tumefukuza some of our members. Mtu kama deputy party leader Bwana Kiptangus ambaye saa hii ni former deputy party leader, tumefukuza yeye kwa Chaget Party kwa sababu ambayo nitasoma. Sababu ya kwanza, Kiptangus alianza kuoutshine party leader. He is outshining his boss. Kama kitu ya kwanza, sisi tukiwa kwa kilabu huko tukijivinjari, tulikuwa tumekubaliana kwa chama yetu ya Chaget ya kwamba wasichana warembo wakikuja kwa kilabu, all the beautiful women belong to the party
Party
Party leader.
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 And that is mandatory and it is by default.
Yes.
Lakini yeye anapitia nyuma, anachukua hao warembo kwa mbinu ambayo sielewi, na tulikubaliana kikokiyonchine kele katok tugul chekororon kobo ne?
Party leader.
Ebo party leader.
Party leader anatumia backdoor.
Kobunu backdoors ak konyokong'us katok anawachukua.
Yes.
Ya pili, wakati ya kufanya imefika tuseme saa 9 ya usiku, tukiwa kilabu sisi kwa Chaget Party tunaimba wimbo kama ya Madilu ama Tabu Ley Rumba, iko haja ya kutingiza
Yes.
Kunengua kiuno.
Kunengua kiuno.
kunengua kiuno namna hii?
Hakuna.
Hakuna.
There is no need.
Yes.
Lakini Kiptangus anavunja sheria ya chama Chaget Party,
Mpaka
Yes.
na yeye akisikia uninyunyizie maji anaruka kwa
uninyunyizie maji.
Ananengua.
stage straight na anachukua mrembo mmoja ambaye alikuwa amekaa na party leader, anamuweka hapa, anamkunja kichwa namna hii, alafu anaanza kufanyia yeye namna hii.
Ananengua.
Wimbo kama uninyunyizie maji ni kitu ya kunengua kiuno. That is outshining the
Hakuna.
The party leader.
party leader, and
Party leader.
Yes.
the Kiptangus has been evicted from the party.
Yes. That's disrespect to the party leader.
Absolutely.
Yes.
Kitu ingine ya mwisho ko kane age nelet, ni mambo ya yeye kupiga mapicha. Anapiga picha ambayo ni suggestive na anaweka huko kwa social media yake ya Kiptangus. Iko siku alipiga picha kokotokin iriage ama namna gani?
Kiryaket.
With an intention to outshine.
Yeah, with an intention to impress women who are supposed to like the party leader.
Outshine the party leader.
Ama namna gani? Anaweka picha ambayo hii nini ya hii doshi inaonekana
Kiryaket.
Yes.
kabisa na ni intentional. Alafu wasichana hapo kwa comments wanashinda wakisema, "Oh my God, oh my God, look at the deputy party leader Kiptangus, look at his iriaga." It is disrespect ama namna gani?
Yes, to the
Kabisa.
To the party leader.
party leader.
Na ndio tumesema tumefukuza yeye kwa nini?
Yes.
Kwa chama ya Chaget Party.
Yes.
Ni lazima atoke.
Yes.
Hatuwezi kucondone impunity na disrespect to the party leader.
Yes. Party leader.
Iko mambo ingine ya tumenyang'anya yeye instruments of power.
Instruments of power.
We want to show you that we are effecting this thing. Ndio hii instruments of power yenye tulikuwa tunatumia kwa chama, tulikuwa tumewekea kwa ofisi, lakini tumesha nyang'anya yeye saa hii. So he has no power. He is not supposed to transact business on behalf of the Chaget Party ama namna gani?
Target party. Yes.
Kuna watu ambao tutareplace hiyo position yenye Kiptangus alikuwa nayo nao, ambayo tumeshaangalia saa hii. Tulikuwa tuna weigh, kuna kazi tutapatia mtu kama Murkomen na pia kuna kazi ya kukua private secretary kwa ofisi private ya party leader.
Yes. Party leader. Yes.
Kuna candidates wawili tumeangalia, tulikuwa tunaangalia saa hii between Millicent Omanga na Susan Kihika, lakini hata hakuna, we had to deliberate in the neck, lakini hata hakuna haja. Mimi nitatumia nguvu yangu kama party leader because I am the deep state myself, na nimeamua kupatia Millicent Omanga hiyo kiti ama na
Tungepatia Susan Kihika.
akeiweni kanamin ne nguno unapatia ikochindo ano Susan, unapatia aje Susan?
Weri nguno. Ne
We want to give somebody who is heavily capable ama namna gani?
Yes.
So ndio hiyo, na tumemaliza, kaketar mkutano. Ni asante, hakuna maswali.
Hakuna maswali.